Mwaka 2024 unaonekana kuwa ni miongoni mwa miaka migumu sana kwa Marekani. Marekani iliuchukulia mwaka huu kama mwaka wa ushindi wake, hasa katika vita ambavyo viliendelea huko nchini Ukraine chini ya utawala wa Joe Biden. Marekani imetoa fedha nyingi kwa nchi ya Ukraine katika vita ambavyo Urusi imevifanya kama operesheni maalum ya kijeshi kwa ajili ya taifa hilo la Ukraine. Lakini Marekani kufikia mwisho wa mwaka huu wa 2024 imekuwa imepunguza msaada wa kijeshi kwa Ukraine hadi karibu euro 19.488 bilioni kama sehemu ya kubadilisha mikakati ya kuisaidia katika kujenga ulinzi wa nchi hiyo. Hata hivyo, Marekani ilitia nia kwamba kufika mwisho wa mwaka huu 2024 wangeweza kuyaondoa majeshi ya Urusi huko nchini Ukraine, lakini kutokana na hali ya maisha na uchumi wa taifa hilo, hali imekuwa tofauti kabisa, na kwamba wamepunguza hata upelekaji wa silaha. Na katika kipindi hiki ambacho kulikuwa na uchaguzi na baada ya kuchaguliwa kwa Bwana Donald Trump ambaye ahadi zake miongoni mwao ilikuwa kwanza kukuza uchumi wa Marekani kwa kupunguza usaidizi katika baadhi ya mataifa ikiwemo Ukraine, hasa katika kipindi chake kinachoendelea cha vita. Hata hivyo, Bwana Trump aliahidi kumaliza kabisa vita hivyo ili tu kuondoa ile wasiwasi wa kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kusaidia vita hivyo nchini Ukraine. Jumla ya thamani ya msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine ilipungua mwaka hadi karibia dola bilioni 19.4 kufikia mwisho wa mwaka 2024, na Washington imerekebisha mkakati wake wa kujenga uwezo wa kiulinzi wa Kiev, hasa mifumo ya ulinzi wa anga. Uchambuzi wa baadhi ya mashirika ya habari ulimwenguni yanaonyesha takwimu rasmi kutoka idara ya ulinzi ya Marekani ambayo ilionyesha ingawa bunge la Marekani lilichelewesha kuidhinisha msaada wa kwanza wa kijeshi kwa nchi ya Ukraine mwaka huu ambao ulitangazwa Machi 12 pekee, haukuathiri usaidizi wa baadaye, kwani utawala wa Biden uliharakisha kutenga fedha kwa Kiev kabla ya kuapishwa kwa Donald Trump kama rais mnamo Januari 20. Wakati Congress hatimaye ilichapisha sheria ya uidhinishaji wa nyongeza ya usalama wa Ukraine mnamo mwaka 2024, mnamo mwezi Aprili 23, sheria hiyo mpya ilijumuisha takribani dola bilioni 60 za kifurushi cha ziada cha usalama kwa Kiev, kulingana na ripoti ya Wizara ya Uchumi ilisema wakati huo. Utawala wa Biden haukupoteza muda wa kutangaza vifurushi vya ziada kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine katika siku chache zilizopita, pamoja na kifurushi cha dola bilioni 1 kupitia mamlaka ya bajeti ya rais ya PDA mnamo Aprili 24 na kifurushi cha dola bilioni 6 kupitia mpango wa usaidizi wa usalama wa Ukraine USAI mnamo Aprili 26. Tofauti na PDA ambayo inatoa Ukraine silaha zilizopo kutoka kwa orodha ya Wizara ya Fedha, ufadhili kupitia USAI mara nyingi ulitumiwa kununua silaha mpya kwa Kiev kutoka kwa wakandarasi wakuu wa ulinzi. Uwasilishaji wa silaha mpya kupitia USAI kwa kawaida huwa polepole ikilinganishwa na ule wa upande wa rais, kwa sababu inaweza kuchukua miezi au hata miaka kwa wakandarasi wa ulinzi kutimiza maagizo hayo. Kwa jumla, Marekani imetangaza awamu 18 za misaada ya kijeshi yenye thamani ya takribani dola bilioni 6.4 kwa Ukraine kupitia ofisi ya rais tangu mwanzoni mwa mwaka 2024. Kwa kuongezea, utawala wa Biden umetoa sehemu tano ya msaada wa thamani ya takribani dola bilioni 13.088 kwa Ukraine kupitia USIA mnamo 2024, na matokeo yake jumla ya thamani ya msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine kupitia ofisi ya rais na kupitia upande wa misaada inayosainiwa na bunge moja kwa moja ilifikia karibia dola bilioni 19.488 mwishoni mwa mwaka huu, kwa kulinganisha na msaada wa Marekani kwa Ukraine ambao ulikuwa takribani dola bilioni 24.7 kwa mwaka 2023, ikijumuisha dola bilioni 12.95 kupitia PDA na dola bilioni 11.75 kupitia USAI. Baada ya kuongeza kamili kwa mzozo wa kijeshi nchini Ukraine mnamo Februari 2022, Marekani ilitoa msaada wa kijeshi wenye thamani ya dola bilioni 19.875 kwa Kiev hadi mwishoni mwa mwaka huo, ikijumuisha na dola bilioni 12.725 kupitia PDA na dola bilioni 7.15 kupitia USAI.
AI. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.